Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Jana ni siku ambayo amezaliwa Princess Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na mjasiriamali Zari the Boss Lady, ambapo jana ilikuwa ni kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa na alikuwa anatimiza miaka 3 tangu aweze kuzaliwa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea jana. Kuna baadhi ya mastaa kibao ambao walichukua time yao na kuweza kumposti na kumtakia kila laheri mtoto huyo maarufu ambaye mpaka saizi amefuatwa na watu takribani 1,900,000 kupitia kurasa yake ya Instagram na kuthibitisha kwamba ni moja ya watoto maarufu sana Afrika kwa ujumla pia. Lakini pia baada ya kupostiwa na zungumzia na mama yake mzazi Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, ni dakika chache tu baada ya Zari kumposti iliripotiwa kwamba akaunti yake imeweza kuhakiwa. Kuna mtu ambaye alikuwa amehaki hiyo account na dakika kadhaa tu posti zote ambazo zilikuwa zimepostiwa kwenye hiyo account zilifutika, hali ambayo ilileta taharuki ya kwamba ni nani ambaye amefanya kitendo hicho cha kuweza kuhaki account ya mwanadada Zari the Boss Lady ambaye ana zaidi ya watu ambao wamemfuata milioni 4 kupitia kurasa yake ya Instagram. Na aliweza kuwajuza marafiki, ndugu, lakini pia na watu wake wa karibu kwamba akaunti hiyo imehakiwa kupitia kurasa ya mtoto wake, nazungumzia Princess Tiffah. Lakini baadaye nazungumzia ni leo ni kwamba kwenye kurasa hiyo hiyo ya Instagram ya Zarina Hassan iliweza kupanda picha ya yeye Zari akiwa na Diamond Platnumz, picha ambayo ilipigwa zamani sana, ilikuwa ni mwaka 2017 huko visiwani Zanzibar, wakiwa wamekumbatiana kati ya Zari pamoja na Diamond, kitu ambacho kiliibua maswali mengi kwamba imekuwaje na Zari labda amerudiana na Diamond na ndio maana ameamua kuposti picha hiyo hapo. Lakini watu wakawa wanajiuliza kwamba mbona sio TBT, sasa inakuwaje Zari aweze kuposti picha ya namna hiyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Baada ya kuposti picha hiyo, comments nyingi ziliweza kuibuka, na miongoni mwa comments hizo ni pamoja na comments ya Justin Kiseke, ameandika sijui nani alileta mapenzi hapa duniani. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Icon TZ alisema couple. Lakini kuna wengine ambao walizidi kufurahishwa na kile ambacho kimetokea na kuhisi kwamba Zari inawezekana yeye mwenyewe ameamua kuposti yeye kupitia kurasa yake ya Instagram. Fursa ameandika serious motivation, lakini pia mtoto wa Sudi ameandika leo fisi kaachiwa bucha. Lakini Kaira Platnumz ameandika oye, kama anafurahia baada ya kuona picha hiyo akajua kabisa Zari na Diamond itakuwa wamerudiana. Lakini Brigitte ameandika sometimes this hackers is a nice person because he is trying to get Zari in Diamond's back. Hivyo ndio ambavyo ameandika Brigitte. Lakini kwa Sara ameandika safi sana. Lakini mkali wenu original ameandika huyu si Diamond huyu, au macho yangu hayaone vizuri. Lakini kuna Tap anaandika whether hacked or not this is what I want to see, akimaanisha kwamba pamoja na kwamba haijalishi kwamba amehakiwa au vipi, lakini hicho ni moja ya vitu ambavyo anatamani na alikuwa anafurahia sana kuweza kuona. Lakini mwingine anaita DJ Zasha amesema kaka jambazi haka ameamua kurudisha penzi kilazima, apendage ujinga. Ngumite ameandika yajayo yanafurahisha. African Coolest Boy ameandika asante, hayo ndo mambo, huyu haka endelee kabisa kuiteka nyara akaunti tuzidi pata uhondo. Benazi Mohamed ameandika haka ametisha hajatisha. Lakini pia akasema haka inabidi akunywe soda, tutamlipia maana pengine ana nia njema tu. Akamalizana kicheko. Hivyo ndo ambavyo ameandika huyu hapo kupitia kurasa yake ya Instagram. Lakini Anko Zumo kupitia kurasa yake ameweza kushare comment yake kwa kuandika nilitamani siku moja Zari amposti Diamond, hatimaye imekuwa, asante Mungu. Lakini mwingine anasema anaitwa Musa ameandika the account is still hacked asking for a friend, hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini mwingine anaita Pinky Monique ameandika ya Mungu ni ya mengi, ya ng'ombe ni pembe, hivyo ndivyo ambavyo ameandika kupitia kurasa yake ya Instagram. Sasa baada ya muda huo tu mchache wa picha ya Diamond na Zari kuweza kupostiwa, ilipanda tena picha ya mke mwenzie au seme mzazi mwenzie tena na Diamond, namzungumzia Hamisa Mobetto, mwanamitindo huyu kutoka nyumbani Tanzania. Alipandishwa picha yake kupitia kurasa yake ya Instagram ya Zari, kitu ambacho kiliibua maswali kwamba Zari na Hamisa kuliwahi kuripotiwa kwamba hawapatani, hawako sawa, inakuwaje tena picha yake inaweza kupanda kwenye kurasa ya Instagram ya Zari the Boss Lady? Na baadaye zilikuja comments nyingi kama comments ya Kaira Platnumz alikuwa anasema du, mbona noma. Lakini Abdul Saidi alisema nasubiri kupostiwa mimi saizi, huyu haka ni shida. Lakini official Mami Brand ameandika mposti na Dylan basi. Official Mami Brand pia akasema huyu haka ni kiboko sana.
Trisha Chris ameandika haka umetutinganya walahi. Lakini TD Blaze ameandika huyu mbongo kabisa aisee, kumbe bongo teknolojia ipo juu sana. Lakini Paul Van ameandika we haka ni posti mimi. Galiston Anthony ameandika I ask all members of this page Team Zari not to like any content on it as it is not Zari who posted it. If anyone buys this back it will be worst. Na hivyo ndo ambavyo ameandika huyo Galston kupitia comment yake. Lakini Love Johnson ameandika hey, huyu haka ni mbongo kabisa tena Kinondoni, ameandika hivyo. Lakini huyu hapa Masawe Pendo ameandika kuliko nikose bando kwenye hizi birthday, bora nishinde njaa kabisa. Hivyo ndo ambavyo ameandika. Hii ni baada ya picha ya Hamisa kupandishwa sasa kwenye kurasa ya Instagram ya Zari the Boss Lady. Lakini mpaka nakuletea story hii hapa ni kwamba imefanikiwa kuweza kurudishwa akaunti hiyo ya Zari na hizo posti mbili zimesha kuweza kufutua kabisa. Kwa hiyo akaunti ya Zari imerudi mikononi mwake. Kwa hiyo ni moja ya story ambayo imetrend sana, nikasema anyways inabidi nikujuze. Kwa upande wako nafikiri nani ambaye anafanya kitendo hichi cha kuweza kuhack akaunti ya bidada Zari the Boss Lady?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.